Ndugu wananchi, napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar kuwatangazia ratiba rasmi ya mazishi ya mzee wetu na kiongozi wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kama tulivyoshuhudia na kusikia jana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan alilitangazia taifa juu ya msiba ama kifo cha mzee wetu Mzee Mwinyi. Kama mnavyojua, Mzee Mwinyi ratiba yake ya mazishi itakuwa kama ifuatavyo. Itaanzia kule mjini Dar es Salaam. Mwili wake utatoka pale nyumbani kwake na kuelekea katika msikiti mkuu wa BAKWATA. Pale atasaliwa sala ya jeneza pamoja na visomo mbalimbali saa hizi ambazo tunapozungumza. Baada ya sala ya Ijumaa pale mwili wa mzee Mwinyi utatolewa pale msikiti mkuu wa BAKWATA na utapelekwa kwenye uwanja wa Taifa ama tunaita shamba la bibi pale katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Pale utapata nafasi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wananchi wa mikoa mingine kwenda kumwombea dua mzee wao na kumtakia shufaa na safari yake nyepesi. Shughuli hiyo itaendelea pale kwa viongozi mbalimbali kwa mkoa wa Dar es Salaam. Baadaye mwili tunatarajia kuondoka pale katika majira ya saa 11 na nusu kuelekea uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere. Mwili utafika majira ya saa 11 na dakika 45 katika maeneo ya airport Julius Kambarage Nyerere, na mwili utasafirishwa kuja Zanzibar, na tunatarajia mwili kuwasili majira ya saa 12 hapa Zanzibar ama Unguja, na mwili utawasili katika uwanja wa Sheikh Abeid Amani Karume na utawasili katika Terminal 1, tunaita terminal ambayo inaondokea viongozi. Pale mwili utapokelewa, na mwili ukishapokelewa pale utaanza msafara kutoka pale kuelekea kwenye nyumba yake ya kuishi Lokoko Fumba, ambapo kutakuwa na taratibu mbalimbali huko kwake, lakini mwili utapitia barabara ya Kiembe Samaki kuelekea barabara ya hapa Mazizini, kupinda roundabout ya Mazizini kuelekea Fumba. Tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi katika maeneo hayo, kuanzia airport Kiembe Samaki unakuja zako mpaka maeneo haya ya Mazizini, barabara hii kuelekea roundabout ya kwa Mombasa ili kuelekea Fumba ili kupata kumwombea dua mzee wao. Na tunatarajia mwili ukishafika majira ya saa 1:30 pale maeneo ya Fumba kutaendelea shughuli mbalimbali za kiibada kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Tutakuwa na dua na visomo mbalimbali pale pa kumwombea mzee. Baadaye sasa pale ikifika siku ya pili asubuhi, tunatarajia saa 1:30 mwili wa mzee wetu Mzee Mwinyi utatoka pale kurudi tena sasa katika njia hiyo hiyo kuelekea msikiti mkuu uliokuweko hapa maeneo ya Mazizini kwa ajili ya sala ya maiti na dua na visomo vingine, ama tunaita Masjid Zinjibar ama Masjid Gabus. Pale mwili utawasili, tunatarajia majira ya saa 2 mpaka saa 2:30. Pale pataendelea na dua na sala. Majira ya saa 3 na dakika kama 48 tunatarajia mwili kuondoka pale kuelekea katika uwanja wa Amani, na tutatumia barabara ya Mazizini kushukia Kilimani, Miembeni, roundabout kuelekea uwanja wa Amani. Tunatarajia majira ya saa 4 mpaka saa 4 na dakika 15 mwili kuwasili katika uwanja wa Amani, na wananchi watakuwa milango iko wazi kuanzia saa 12 alfajiri mpaka majira ya saa 7 ambapo tunatarajia shughuli za wananchi zitakuwa zimemaliza. Sasa kuanzia saa 7 tutakuwa na shughuli na taarifa mbalimbali za viongozi wa kitaifa wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Daktari Samia Suluhu Hassan ataongoza taarifa mbalimbali na shughuli mbalimbali mpaka majira ya saa 9:15. Tunatarajia shughuli pale za kiserikali na dua zitakamilika kwenye uwanja wa Amani, na wananchi watakuwa wameshamwombea dua mzee wao. Mwili utatoka pale sasa kuelekea kwenye kijiji chake cha Mangapwani ambapo ndipo mwili utakapo stiriwa katika malazi yake ya milele katika mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya ya Kaskazini B Unguja. Tunapenda kusema wananchi tujitokeze kwa wingi. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake mzee wetu na amrehemu, ampe pepo yake ya Firdausi hali ya juu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana kwa kunisikiliza.